Ndugu washiriki, naomba nichukue fursa hii kukipongeza kwa moyo wa dhati Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa kutimiza miaka 30 tokea kuanzishwa kwake. Miaka 30 ni mingi na chuo hiki pia kimefanya mengi katika hiyo miaka 30. Ninafahamu kuwa chuo hiki kilianzisha mpango wa kutoa ufadhili wa nusu ada kwa walimu wa shule za umma, ufadhili ambao umesaidia sana kuongeza idadi ya walimu wa shule za umma kujiunga na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na hivyo kuwaongezea ujuzi walimu hao. Jambo hili ni kubwa mno kwa taifa, hasa kwa walimu wote waliopata ufadhili huu wa nusu ada nchi nzima. Pia ninafahamu ndani ya miaka hii 30 chuo kimetoa ufadhili wa masomo kwa maafisa watendaji wa kata, mpango ambao ulilenga kukipeleka chuo katika ngazi ya kata na kuwafanya watendaji wa kata kuongeza viwango vya taaluma kwa lengo la kuendelea kutoa huduma bora zaidi kwa jamii wanazozihudumia. Ni wazi kuwa miradi hii ya ufadhili ililenga kuunga mkono juhudi za serikali za kuinua viwango vya elimu kwa wananchi. Ni imani yangu kuwa chuo kitaendelea kubuni miradi mingine ambayo nayo itaweza kuhamasisha wananchi kujiunga na chuo na hivyo kuongeza idadi ya wananchi walioelimika nchini. Ninawaomba wanataaluma, waendeshaji na wadau wengine wa elimu muendelee kuwaunga mkono Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania Profesa Elifas Tozo Bisanda pamoja na wasaidizi wake pale wanapokuja na miradi kama hii ambayo inakwenda kuleta neema ya elimu kwa wananchi wengi wa nchi hii. Ndugu washiriki, ninafahamu pia kuwa katika kipindi cha miaka 30 chuo kimeendelea kuimarisha mahusiano na taasisi za ndani na nje ya nchi kwa lengo la kubadilishana utaalamu, kufanya tafiti za pamoja, lakini pia kuendesha miradi mbalimbali ya kubadilishana wanafunzi na watumishi baina ya chuo na taasisi hizo rafiki. Baadhi ya mahusiano ambayo nimeelezwa yamefanywa na chuo hiki kwa miaka hiyo 30 ni pamoja na kujenga mahusiano ambayo yapo mpaka sasa na taasisi zifuatazo: Chuo Kikuu cha Egerton Kenya, Chuo Kikuu cha Lawal Ghana, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Maria cha nchini Ethiopia, Jumuiya ya Vyuo Vikuu vya Afrika, Taasisi ya Kimataifa ya Ubadilishanaji wa Wanafunzi kwa Elimu ya Vitendo na Uzoefu, kwa kifupi IAESTE ya Luxembourg, Jumuiya ya Mawasiliano Duniani ITU, Taasisi ya Elimu ya Mawasiliano ya Uingereza, Chuo Kikuu cha Bremen Ujerumani, Chuo Kikuu cha LMU Ujerumani, Chuo Kikuu cha Harvard kupitia Kituo cha Elimu ya Anga, lakini pia Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia kwa maana ya MUST Mbeya, kutaja kwa uchache. Mfano dhahiri wa mashirikiano haya yanaweza kuelezwa kwa mafunzo ya muda mfupi yanayoendelea sasa, ambapo wanafunzi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania hivi tunapoongea wapo nchini Ujerumani wakimalizia mafunzo yao ya muda mfupi, mpango ambao unaendeshwa kwa pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Munich nchini Ujerumani. Nichukue fursa hii tena kukipongeza Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa jitihada hizo za kutanua wigo wa mahusiano na taasisi mbalimbali duniani. Ndugu washiriki, leo tumepanda miti na miti yote ambayo tumeipanda kwa pamoja ninatamani iendelee kuwa chachu ya mashirikiano yenye manufaa zaidi kwa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, lakini kwa nchi ya Tanzania kwa ujumla wake. Pale kila mti miongoni mwa miti hii utakapokuwa umekuwa na kuwa mkubwa, basi hiyo iendelee kuwa dalili ya uimarishaji wa mahusiano hayo. Asubuhi hii tutapata kusikia mengi sana kuhusu safari ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ndani ya miaka 30 tokea kuanzisha kwake, pale ambapo Profesa Yunus Mgaya atakapowasilisha mada inayobeba kauli mbiu ya maadhimisho ya chuo hiki ambayo ni 30 years of unlocking sustainable education through open online and distance learning. Wale wote ambao wanataka kusikia juu ya safari ya chuo hiki bila shaka watapata wasaa mzuri wa kuelewa nini kimejiri Katika kipindi chote hicho. Sina wasiwasi kuwa wanufaika wa chuo hiki wapo hapa, hivyo nao wanaweza kutumia fursa hiyo kutoa ushuhuda wao wakati wa kuchangia mada utakapofika. Ndugu washiriki, wakati ninaelekea kumalizia hotuba yangu, ninapenda kuwapongeza wahitimu watarajiwa ambao watatunukiwa astashahada, stashahada na shahada mbalimbali hapo kesho katika uwanja wa Kawawa. Ninawatakia mafanikio mema katika maisha yenu na msipange kuishia katika ngazi ambayo mtahitimu hapo kesho. Tumieni muda vizuri kufanya kazi na shughuli zenu za kujitafutia kipato halali, wakati huo huo mkijipanga kujiendeleza zaidi kielimu. Jambo moja lililo muhimu kwenu ni kuendelea kujitofautisha wewe na mhitimu mwingine ili uwe ni mhitimu shindani, yaani uwe competitive huko kwenye ulimwengu wa ajira au ulimwengu wa kujiajiri. Pia ninawapongeza wanafunzi wote ambao wamepata zawadi na tuzo mbalimbali kutokana na ufaulu wao mzuri au uongozi bora katika nafasi walizokuwa wakizishikilia. Ninawasihi kuwa tuzo na zawadi mlizozipata zikawe ni chachu ya kufanya bidii zaidi katika shughuli zenu za kila siku ili kupata mafanikio zaidi katika maisha yenu binafsi, lakini pia taifa la Tanzania kwa ujumla wake. Karibuni sana Kigoma, nawashukuru na asanteni sana.